TAKUKURU mkoa wa Tabora kwa kushirikiana na ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali inatarajia kuwafikisha mahakamani Mohamed Abdalla D'Souza aliyekuwa meneja wa TANESCO mkoa wa Tabora na Melkiad Juakali Msigwa, mhandisi mwandamizi TANESCO, kwa makosa saba ikiwemo uhujumu uchumi, kugushi, kutumia nyaraka yenye maelezo ya uongo, matumizi mabaya ya mamlaka na kusababishia serikali hasara. Makosa hayo yalifanyika kati ya Desemba 2015 na Novemba 2018 ambapo Mohamed Abdalla D'Souza akiwa meneja wa TANESCO mkoa wa Tabora na Melkiad Juakali Msigwa akiwa mhandisi mwandamizi TANESCO mkoa wa Tabora walitenda makosa ya kuendesha genge la uhalifu. Uchunguzi wa TAKUKURU mkoa wa Tabora umebaini kwamba Melkiad Juakali Msigwa aligushi risiti kuonyesha kuwa amenunua vifaa vilivyoorodheshwa kwenye risiti wakati wa ujenzi wa mradi wa kituo cha kupozea umeme kwenye mizani ya Puge wilaya ya Nzega mkoa wa Tabora. Uchunguzi uliofanywa na TAKUKURU mkoa wa Tabora umethibitisha kwamba kati ya tarehe 10 Mei 2016 na tarehe 23 Juni 2016 Melkiad Juakali Msigwa akiwa manispaa ya Tabora kama mtumishi wa TANESCO mkoa wa Tabora aligushi risiti yenye namba 08645 na risiti namba 0078 kuonesha kuwa ni nyaraka halali kwa ajili ya kununua vifaa vya umeme vilivyoorodheshwa kwenye risiti iliyowasilishwa huku akijua kuwa sio kweli. Melkiad Juakali Msigwa kwa tarehe zisizojulikana mnamo mwaka 2016 akiwa manispaa ya Tabora mkoa wa Tabora kwenye ofisi za TANESCO aliwasilisha nyaraka zilizogushiwa kutoka Leshaya Investment Company Limited na Soko Electrical Traders kuonyesha kwamba vifaa vilivyoorodheshwa kwenye risiti namba 08645 na 0078 vilinunuliwa na Sinohydro Corporation Limited na kwamba nyaraka hizo ni halali huku akijua kuwa sio kweli. Uchunguzi umethibitisha kwamba Mohamed Abdalla D'Souza kwa nyakati tofauti kati ya mwezi Machi 2016 na mwezi Mei 2018 akiwa meneja wa TANESCO mkoa wa Tabora alitumia madaraka yake vibaya na kufanya maamuzi ya kujenga mradi wa kusambaza umeme kwenye mizani ya Puge, kazi ambayo tayari iliidhinishwa na TANROADS ifanywe na MS Mwanjeni Electrical Contractor na kujipatia manufaa ya isiyo halali ya kiasi cha shilingi milioni 20,492,600 na senti 72. Hivyo leo tarehe 18 Februari 2021 Mohamed Abdalla D'Souza na Melkiad Juakali Msigwa watafikishwa mahakamani kwa makosa saba ya kuendesha genge la uhalifu kinyume na aya ya 4 moja kwenye mabano ya jedwali la kwanza ikisomwa pamoja na vifungu vya 57 kwenye mabano 1 na 60 kwenye mabano 2 vya sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 marejeo ya mwaka 2019. Kugushi kinyume na kifungu cha 333, 335 mabano A na 337 ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2019. Kutumia nyaraka yenye maelezo ya uongo kinyume na kifungu cha 342 ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2019. Matumizi mabaya ya mamlaka kinyume na sheria kuzuia na kupambana na rushwa kifungu cha 31 aya ya 329 marejeo ya mwaka 2019 ikisoma pamoja na sura ya 21 jedwali la kwanza na kifungu cha 57 mabano 1 na 60 mabano 2 vya sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 marejeo ya mwaka 2019 na kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 60 66,382 na senti 40.
Kinyume na aya ya 10 mabano 1 ya jedwali la kwanza ikisoma pamoja na vifungu vya 57 mabano 1 na 60 vya sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 marejeo ya mwaka 2019. Katika hatua nyingine, TAKUKURU mkoa wa Tabora leo tarehe 18 Februari 2021 inatarajia kumfikisha mahakamani Noel Henry Mwaya, mhasibu wa chuo cha nyuki Tabora, kwa kosa la ubadhirifu na ufujaji kinyume na kifungu cha 28 mabano 1 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Mtuhumiwa akiwa mwajiriwa wa chuo cha ufugaji nyuki Tabora kama mhasibu msaidizi alifanya ubadhirifu wa kiasi cha shilingi 3,664,000, fedha ambazo zilitakiwa kutumiwa kwa matumizi ya chuo kwa ajili ya ununuzi wa mbao 160 za kutengeneza mizinga 60 ya chuo iliyokuwa wilaya ya Sikonge.